Azziad was exposed again on BNN Premier by a friend for allegedly not paying back a 235K loan she took a year ago. We noma bin vu bin va bin van dame. Unga, unga. Ah, unga pika tu nayo chapo. Ukiona unga, yani wewe sasa umekutana na unga, uliza unga ni vitu mbili, ambia unga, hata usiulize, ambia unga vitu mbili tu mimi naweza fanya na wewe. Naweza pika na wewe chapo tatu, naweza pika na wewe chapo, naweza pika na wewe uji ama nipike ugali. Ikizidi hapo wacha. Pancake. Ah, kuna vitu mingi unaweza fanya na unga, lakini ambia unga hauingii kwa mwili yangu bila mafuta. We, because watu wote walikuwa ni doubt, huyu dem anapeleka wapi do? Na mimi unajua mimi siwaambiangi uongo. Huyu dem anapeleka wapi do? Unga ni blanda. Mkisikia vitu blanda kwa hii dunia, mimi nawaambia unga, wachaneni na unga. Juzi nimeona Azziad Tawa anapatiana pizza. Hey, shangaa sasa, enda ukaambia hao watu na alikuwa anapatiana pizza bure. Sasa kama unajua ulikula pizza ya Azziad, enda tu MIA. Because atakupigia simu.
Hello? You remember the pizza that I bought for you? Yes. Can you send me 500? Because the pizza goes for like 1,500, but you ate it for free. So can you kindly send me 500? I need to sort something here, babes.
Niliona hizo message za Azziad sana itana ka babes akiomba pake.
Can you do me that favor, babes? Kababes?
Mimi nawaambia. Alafu kuna vitu zingine tu si kwa ubaya wasichana wafai kutumia. Kama mi husema pombe yenyewe wasichana wafai kutumia pombe. Hiyo ni kitu mi husema. Pombe na wasichana iendani. Hiyo ni kitu mi husema every day. Msichana pombe achana nayo. Sasa imagine msichana na unga. Udem alikuwa na career fiti fiti. Udem angeenda far. Lakini unajiingiza kwa mambo ya ufedule, mambo ya town. Mi nawaambia hata watu waseme nini ati udem hata recover. Because number hata recover. Unajua itakuwa ngumu. Alafu mnajua vile ni ngumu kuacha unga. Kwani udem aliomba pesa ngapi? Mi hata nakaa hivi. Unajua udem vile nikiona hii story, udem aliomba zaidi hata mita 7. Hiyo ni nyumba umejenga, umenunua shamba, umejenga nyumba. Acha hivyo, mita 7 unajua umeanzisha biashara, uko na capital na uko na do ile itafund business yako for like hata 5 years. Lakini unasikianga mtu anatumia vitu hata mtu ateia aonagi mbali, anaonaga tu hapa. Because yani ndaka hivi ninastuka, yani kai. Unga inaweza haribu maisha ya mtu tu hivi kimchezo mchezo. Yani unga tu ya, hata si unga, tuachane na unga. Watu wangapi tunajua hata mademu. Mademu wale kitambo walikuanga maceleb. Siku hizi wamechapa juu ya tei, hata tukitoa unga. Yani miadarati inaweza haribu maisha yako. Naona kuna vitu tu kama wewe ni mjanja usijiingize. Kama wewe ni mwise, fanya vitu zingine, fanya vitu zingine. Kuna starehe zingine achana nazo. Na hiyo ndo kitu mimi husema. Hapa sahii town unajua unaweza sikia mtu anavuta fegi na unakataza kuvuta fegi, lakini fegi utaelewa pali ametoana na sigara. Fegi iko kila mahali. Najua mtu anakunywa pombe, utaelewa pali ametoana na pombe. Hata utakuwa
Huyo anakunywa, hata mamake alikuwa anakunywa, hata anko yake alikuwa anakunywa. Unajua hii mambo ya pombe.
Hivyo ndo watu wengi wataanza kudiscuss because wanaona unafanya hiyo kitu. Lakini swali yangu ni, mtu wa unga utaanzaje? Unaanzaje kuexplain? Hii ni kitu hata tukigrow up haikukua. Mtu wa unga unaanzaje kuexplain umeatoa wapi hiyo tabia? Yaani kuna tabia zingine tu ni za ufedule. If we are just being honest, kuna tabia zingine ni za ufedule, hatufai kukubali. Shangaa hii tabia mtu wangu umetoa wapi? So sad. But nikaangalia hivi hii story na hii situation. Kuna kitu moja musema.
Kama wewe ni mdem, make sure uko na mwanaume ama boyfriend ako na akili. Unajua kuna wale madem, tuseme ukweli, wamebahatika. Mungu amekufungulia njia. Kuna mademu wengi Mungu amewafungulia njia, if you are just being honest. Wampata job poa, vitu tu zinawahapenia vipoa, na mwanaume hajamfungulia. So saa ile kama mambo inakufanyikia kipedeshe, make sure ule mtu anasimama nyuma yako as a man si mlevi na ako na akili, because huyo ndo anaweza kakujenga ama kuharibu. Because tukiangalia Azziad ni yako ka kijana kakifedule pia alishindwa tu kuambia Azziad ukweli, alishindwa kumenta Azziad because hiyo ndo kazi hata ya mwanaume, mentor mtu wako, mweke line vizuri. Huyo kijana alishindwa kufanya hizo vitu zote, una get? Hata ule governor ule ni wa Meru ama ni wapi? Huyo governor alikuwa kwa position poa, but ule alimpichiwa. Ukiangalia bwanake hadi alitolea MCA, ma MCA dis. Mna get? Bwanake alitolea ma MCA dis. Na hao ndo hiyo ni before hata wa impeach wife yake. But bwanake angekuwa ni mtu ako na akili, hata angeongea na ama MCA vizuri, man to man, because ama MCA sawa ni wanaume. Lakini the moment hata kama wewe ni mdem, yani hizi vitu ni same. Unaget? Hizi vitu ni same. Kama mwanaume unahitaji dem ako na akili, kama God amekufungulia njia, unaona, unahitaji tu dem moja ako na akili akusaidie kusustain hiyo blessing God amekupatia. Same goes na kama mwanamke unahitaji mwanaume ako na akili akusaidie kusustain ile blessing God amekupatia, because hao ndo watu watakushikilia, watakuambia ukweli. Sasa ile mko bedroom, watakwambia mnasikianga tu hizi stories ziko na tunajua ukweli. Behind every successful man kuna mdem. Unaona? Na ukipata mdem ule akona hii kitu mimi najua ni ukweli. Ukipata mdem yote ako kwa position kubwa na amemanage kushikilia hiyo position vizuri na ana deal na workers, kama ni mdem ni big, ana deal na workers, like ana deal na kila mtu vizuri na hakuna hajaleta zile siasa za udem za umama kwa job. Kuna mwanaume strong sana nyuma yake. Mi najua kuna mama mwingine alikuanga job mahali, alikuwa CEO mkubwa sana, yeye ndo anamni kampuni imembaia vitu, imembaia gari, lakini marriage yake haikuwa fiti. Husband yake alikuwa anakula mbochi, husband yake mlevi, like alikuwa tu na shida na marriage yake. Hakukawia kwa hiyo position because alianza kuleta shida zake za nyumbani, ma feelings kwa job, ana treat watu vibaya, mara anataka kulala na workers. Alikuwa na kati ya chali fulani hapo, chali akamkataa, akamshikisha, yani ilikuwanga tu story mob. Una get? Huyo mama alikuwa analeta issue zake kwa job. But nikakuja nikaona, because mimi nilikuwa naona hiyo story ni kitu najua ni bwanake. Unaona, hayuko stable. Sasa huyu mama anajaribu kwa bwana nyumbani na bwana hapa kwa mwanaume, yani ana play role ya mwanaume kwake, so anajaribu pia kuplay role ya mwanaume hapa kwa job. But unajua angekuwa bwanake ako hivi, inamaanisha huu mdem akienda home kuna mwanaume wanaweza ongea, mwanaume amjibu kama mwanaume, ajue position yake, ajue ameolewa, ajue ako hivi. So akirudi huku sawa, pia yani akona tu ka wisdom fulani, anajua boundaries, anajua mi nafaa kufanya hii, hii sifai kuingilia, because pia anaishi na bwanake na heshima. But ukiangalia bwanaume mfedule kama huyo wa ule governor, huyo alimpichiwa mfedule, mwanaume anaandikia ma MCA dis na ndo anataka kutoa bibi yako. Watamtoa. Ukiangalia huyu mwanaume wa nani wa Azziad hajaijijenga tangia 1965, anakuanga na zile watch za nini ngara za mahoka na masuti, yani anaishi tu life ingine ya ufedule, because sielewi vile demu yako anaweza kuwa this famous na wewe ni mtu tu wa kifedule tu huku.
Demu yako ako na makesi zingine, kwani mnatumianga hizi unga na yeye? Hiyo ndo kitu mimi nimekuja kujua. Huyu kijana pia anatumia unga. But mkiangalia hizi mnajua Azias pia aliomba Mungai Eve do. Hiyo click ni moja. Hiyo click. Hey, wasichana, mi hata mimi nastuka. Wasichana si wanatumia unga. Yaani world inaisha. Because hizi, wacha niwaambie, hizi ni vitu sikuwa nafikiria ati nitakuja kuona opportunity. God ampatia madem na mademo USTV na mavitu za kifedule. Ah, mimi sikuwa nafikiri ndaishi because hata tukisema ukweli, tukiangalia hii situation, Azias haezi kaa hiyo job milele. Hiyo si mnajua haezi kaa hiyo job hiyo ya radio milele, because Azias anafaa kujua mademu chapa haraka, na mademu kuchapa haraka, kuna mdemu mrembo atakuja tu, hata hiyo TikTok atadance poa, ule Azias itabidi areplaciwe. Unanipata? Yani ni impossible. Because work ethics pia za Azias ziko chini, na hizi maskando zote zimekuwa zikimfuata, which tunajua kuna ukweli. Alitusomea kitu ingine ya ufedule. So Azias, yani hata mimi sielewi vile huyo chali yake amwambii hawezi kaa hapo milele. Unajua saa ingine madem, because hizi job zote tunajua na vitu zote Azias ako nazo ni because ni because ya alidance, ni because alidance na akona ni mrembo akipaka makeup. Unajua si ati Azias ako na talent. Ah, tukisema tu kweli Azias ako na talent gani? Ah, nawauliza tu, Azias ako na talent gani? Juu anaongea tu kwa radio kizungu. Na mnajua kwa radio, mkisikiaga radio kuna zile show mnasikiaga kwa radio ina trend, hii show ina trend, sijui msee alifanya nini, alisema nini, ina trend. Yaani kuna zile show kwa radio zi trend. Ya Azias ishai trend wapi? Kitu hiyo trend ni hizo vitu zake za ufedule, sijui Azias amefanya hivi, Azias amefanya hivi, Azias amefanya hivi. Azias. So Azias anafaa kujua atareplaciwa. Na kama ameshinda tu akiona unga, yeye na unga ni mabeste, wakitumia unga. Sasa ile Azias atareplaciwa, atalia kilio cha kusaga meno. Ndo nasema mwanaume ule ako na akili, kama wewe ni mdemu, Mungu amekufungulia njia, unahitaji mwanaume ako na akili. Hiyo tu ndo naweza sema. Kama Mungu amekufungulia njia, unahitaji mwanaume ako na akili, brains, burainsa, burainsa, burainsa. Because hey, unini vile alikuwa anaitwa Kawira Mwangaza. Ii. Wachali yake nilikuwa tu anaona anafanya blunder zingine deadly deadly. Deadly deadly. Ana wisdom because mimi we cheki wife yako ni governor. Ma MCO anabishana na kutoa wife yako. Bro, ingia ground. Ongea na ama MCA man to man, rada ya watu wangu. Mnatakaje? Tulieni, nitaongea na mama. Mnataka pake nini? Yani because governor utaka sana hiyo position. Lakini ufedule. Ufedule chungu mzima. So yani ndo nasemaga hii kitu, naambianga wanaume, ombea dem before uombe kitu yoyote kwa hii life. Because from the Garden of Eden God alishakupatia dem. Dem hawezi ishi peke yake. Na kama mdem, ombea mwanaume, because from the Garden of Eden God alishasema utatumikia mwanaume. Unaget? Hizo ndo vitu God alisema number one, because God alijua hizi vitu zote zingine zenyu kwa world ni zenyu ndo mcommand. Hizi vitu za world ni zetu sisi, tucommand magari, manyumba ni zetu. Najua tutatafuta, tutazipata. God hakusema Adam nimekupatia nyumba, Adam nimekupatia land, do. Alimpatia bibi because alijua hizi zingine zitakuja. So omba God akupatie wife mpoa. Na kama mdem, omba God akupatie bwana ako na akili. Because siku hizi kuna wale madem wako na career. Wanaombea Mungu nipatie job poa. Unajua mademu wamekuwa ambitious. Kuna mdem tu anataka kuwa pilot, unajua. Sasa we ni msichana, Raha gani upate kazi mzuri na unaswagwa swagwa na wanaume kifedule? Raha gani tu, tuseme tu kweli, raha gani msichana umpata kazi mzuri, unaendesha gari, lakini we ni maliability. Sifa zako huku nje ni mbaya. Hii ni maombi pia wasichana mnafaanga kuomba, lakini wasichana sigara siku hizi, bangi, pombe ya nini? Ona, yani wasichana wawili, wanawake wawili, opportunity zimewatoka because ya ufedule, because ya wanaume wa kifedule. Yaani wasichana wawili opportunity imewatoka. Msichana pia mnafaa kuwa na hiyo maombi. When you're praying for your dreams, ombea Mungu kwanza akupatie mwanaume mzuri, ule ako na akili, ule atakusupport, ule atakuadvise kipedeje. Si mwanaume unakutana tu na utu tu wanaume twa streets twa kifedule. Hiyo ni mbaya. Utaisha kama msichana, utakuwa tu kasichana ka kifedule. Na get sifa zako mbaya, mababy daddy, yani maisha ingine, na uko na do na una raha. Na hiyo ni dangerous kwanza kama mdemu. No get. Hizo ndo vitu mdemu kwanza unafaa kuombea hapa nje. Wachana na hizi mambo zingine. Oh, career, achana na hao, hao watakupoteza because hauwezi jiswaga mdemu. Wachana na hizo toys. Hizo ni vitu za ushetani. Nanipata hizo matoys mademu jichocha nazo ni vitu za ushetani.